Yaani mtoe Simba, mtoe Yanga, vilabu vingine vyote 14 vilivyobakia kwenye NBC vinapata changamoto kubwa moja. Hawana mashabiki wao genuine.
Yes.
Yaani hawana wale mashabiki wao halisia. Au mashabiki, yani ndio ukweli mchungu, inabidi wakubali. Kuna muda ni kidonge kichungu, kubali kukimeza ili upone.
Hii ni timu ya Singida. Kwa nini sisi wana Singida tusiende tukaunga mkono timu yetu, tukajitoa kwenye Simba na Yanga? Hili haliwezekani.
Kuna muda mashabiki nao unakuwa yani unashindwa kuelewa. Kwa sasa kwa mfano tiketi za bure pia bado hawaendi uwanjani. 1000 pia bado hawaendi uwanjani.
Inawezekana hapa kuna namna tunawalemaza mashabiki wetu kwenye hizi tiketi za bure bure.
Akili ya kuingia uwanjani bado mashabiki wetu hawana. Yes, kwa hiyo tusidai quality ambayo bado hatujaitengeneza.
Yes. Ni siku nyingine tena ikiwa ni wiki ya heka heka. Heka heka kubwa ya wanasoka nchini ni kuelekea dabi ya Kariakoo, na Sports Recap leo inayo machache ya kuangazia kuelekea dabi hiyo, lakini pia na taarifa nyingine zaidi. Kama ilivyo kawaida, mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Tuko hapa kuyajadili yale yote ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Kubwa Sports Recap katika siku ya leo imekuwa maalum kabisa kuzungumza na mashabiki wa soka nchini. Kilio kimekuwa ni mashabiki kutokuhudhuria viwanjani. Hivyo basi hapa leo tutajadili na kuzungumza namna ambavyo tutaweza kuzungumza na mashabiki huku tukiwaelekeza wao wakiwa na umuhimu gani pale ambapo wanahudhuria michezo mbalimbali ya vilabu vyao. Kama ambavyo nimekujulisha hapo awali, leo bwana Sports Recap tumejiandaa kuwakaanga mashabiki, na hivi ambavyo tutakwenda kuzungumza nao ni kuhakikisha kwamba wanaweza kufahamu thamani yao wakiwa kama ni wachezaji wa 12 katika timu zao pale ambapo timu zao zikiwa zinacheza hata zikiwa hazichezi, wanasapoti gani katika timu zao. Basi mwenzangu Mohamed Kisebengo hapa na pamoja nami tutakwenda kutazama kwa namna jinsi ilivyo. Bwana, tukiwa tunaelekea dabi ya Kariakoo, vilio vingi kwa sasa vimekuwa ni juu ya mashabiki, wamekuwa sio watu ambao wanaweza kusupport timu zao. Kabla tujafika kuwajadili mashabiki hawa wa mapacha Kariakoo, tujadili kauli ya afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza. Amelalamika kwamba kuna wakati timu yao mpaka inaweka kiingilio shilingi 1000 ya Kitanzania. Lakini bado hakuna mwamko wa mashabiki kuhudhuria viwanjani, na Singida Black Stars yenyewe imekuwa ikishinda michezo mingi, takriban mpaka sasa kwenye ligi haijapoteza mchezo wowote ule. Tunaweka kiingilio mpaka shilingi 1000 katika ligi ambayo ya sita ambayo inatazamiwa kufika hata nafasi ya 5 huko juu kwa miaka ya karibuni barani Afrika kwa ubora. Hii mashabiki ni kama wanaiangusha thamani ya ligi yetu.
Yaani Kiepo sio tu kuiangusha, bali pia hata mpira wetu wanaudogodesha.
Yes.
Yaani wanafanya waonekane, yaani soka letu lionekane bado halijafika kule ambapo watu wengi wanalizungumzia. Kwa sababu gani? Tukianza kuongelea mashabiki wa mpira kwa dunia nzima, ni viungo muhimu sana kwenye timu yoyote ile duniani. Na ukitaka labda uwafananishe mashabiki wa mpira wa Tanzania na mashabiki wa tuseme tu hata baadhi ya mataifa barani Afrika, hapa hapa kwetu, kwenye bara la Afrika, South Africa, labda nchi za Uarabuni kule tunaona Algeria, Yani utofauti unaonekana kabla tu tujafika huko Ulaya ambapo unasema ni kama mbingu na ardhi.
Libya. Yeah.
Utofauti mkubwa sana. Kwa hapa nafikiri ni kwa sababu watu walianza kupenda timu kabla ya kupenda mchezo wenyewe. Yaani watu walianza kuwa na mapenzi na timu kabla ya kuwa na mapenzi na mchezo wa mpira wa miguu. Kwa nini? Utazungumzia labda yes, ile kauli ya afisa habari wa Singida Black Stars kakangu Hussein Masanza, nafikiri ni kama tu inawakumbusha watu vitu vingi vilivyopita.
Yeah.
Juzi tu tumetoka kwenye mchezo wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Stars.
Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan alinunua tiketi 20,000. Azam Limited sijui akatoa tiketi 10,000, tiketi takriban 30,000.
Ilikuwa ni bure.
Lakini angalia the way Magepo alivyokuwa uwanjani.
Yes.
Yaani tiketi ni bure, lakini bado hata watu kwenye hiyo bure hawakwenda.
Hawakwenda.
Rudi hapo hapo kabla hujafika tu kwenye mashabiki kuingia uwanjani, sana sana hii inaonaga kwa Simba na Yanga. Ile mambo sijui ya kadi za wanachama, watu walipie kwa mwaka sijui ni 23,000, lakini bado unaona ugumu watu wanaovutana. Kuna game hivi vilabu vikubwa labda tuseme Simba, Yanga, labda wakichezaga kimataifa even hata dabi, utakuta labda kiingilio cha chini kinawekwa 10,000. Watu wanalalamika bado, 10,000 ni kiingilio cha juu sana. Huyo mtu anayelalamika kiingilio 10,000 amenunua jezi ya shilingi 45,000 kavaa.
Okay.
Analalamika kiingilio ni 10,000.
Bado hapo kuna question mark ya kutosha. Okay, turudi kwenye statement ya Hussein Masanza.
Mm.
Kiingilio mpaka shilingi 1000, mtaani kwenye tunaitaga buku.
Moja buku mia mia, zile 100 ziwe 10.
Yaani yes, hatuidharau 1000, lakini ni kweli watu wamekosa 1000 kuingia uwanjani? Yaani kwa maisha tu ya Mtanzania wa kawaida, kweli 1000, kweli mtu anakosa 1000 kuingia uwanjani?
Mm. Yes.
Hata kama uwanja usipojaa ile tunasema full house, basi yani hatutegemei kuona magepu makubwa sana uwanjani.
Mm. Magepu sana. Mm.
Kwa hiyo naamini ni kwamba ni kwa sababu tu watu wengi hawana sana passion ya mpira. Yaani watu wengi si watu ile wa mpira kutoka ndani.
Mm. Wanapenda timu.
Yaani watu wengi ni yeye, yani watu wengi ni mpaka wasukumwe. Ndio maana unaona hata timu zetu hizi, labda timu yetu ya taifa ikiwa inaenda kwenye mechi za kimaamuzi au hata hizi Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa, lazima kuwe kuna hamasa.
Mm. Mm.
Yaani watu lazima wahamasishwe kwenda uwanjani. Lakini kwa vilabu vilivyoendelea huwezi kukuta hizo hamasa.
Mm.
Yaani hata kama watafanya hamasa, basi watafanya hamasa kwa design nyingine, si ndio? Inafika kipindi mpaka labda hivi vilabu vya Simba Yanga wanaamua tena viingilio viwe bure, lakini bado tena watu hawajai uwanjani.
Bure kabisa. Mm.
Kwa hiyo kuna muda unakaa unajiuliza mashabiki wa mpira wa Tanzania wanahitaji nini ili kwenda uwanjani?
Mm.
Hii kuna siku ilishawahi kuwa mjadala kati ya baadhi ya magrupu kwa kimpira. Kuna vitu vingi tulizungumza, lakini mimi binafsi nilitoa mawazo, lakini viwanja vyetu pia navyo bado havijawa vivutio.
Mm. Mm.
Yaani kwa mfano labda ukiangalia viwanja vingi Europe, si ndio?
Mm. Yes.
Hata sema tu ukienda tu Afrika ya Kusini, viwanja vingi vinavutia kwa sababu mtu huendi tu kuangalia burudani ya mpira uwanjani.
Mm. Yeah.
Yaani unaanza kupata burudani nje ya uwanja kabla hujaingia ndani ya uwanja.
Nje ya uwanja kabla hujaingia ndani, yes.
Na hata pia ukishaingia ndani ya uwanja unaendelea kupata huduma, sijui unaona kuna vinywaji vinapita kidogo, sijui yani kuna vitu fulani, yani kuna miundombinu imewekwa imekuwa rafiki.
Mm.
Lakini sisi hebu angalia tu viwanja vingi, mtu kutoka pap unaingia uwanjani moja kwa moja, yani hakuna tena burudani nyingine nje ya foot, yani nje ya ile ambayo utaipata ndani ya pitch. Kwa hiyo pia hata kwa upande wa miundombinu labda, lakini pia hata tunasema hawa labda wamiliki wa hivi viwanja, nafikiri pia wangeongeza baadhi ya bunifu za kuweza kuwavutia pia watu, kwa sababu kikawaida inaonekana tayari ishakuwa ni ngumu.
Mm. Yes. Mm.
Yaani kuna tofauti kati ya ngumu na haiwezekani. Yaani haiwezekani ni maana yake haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Mm.
Lakini ni ngumu inamaanisha inawezekana, lakini si kwa urahisi.
Mm.
Kwa mimi naamini kadri miaka inavyozidi kwenda, kuna baadhi tu labda ya ubunifu, yani ya bunifu zikipatikana labda viwanjani, tunajua okay, hapa mimi nikienda watoto wangu watakuwa kwa sehemu fulani, watakaa vizuri kabisa, utulivu, wako mikono salama, gari langu nitalipaki sehemu fulani, kwa wale wazee wa kupata moja moto moja baridi kidogo kabla kuingia.
Mm. Ukifanywa. Mm. Eh.
Yani mtu kabisa unaenda unajua yes, sasa hivi naenda uwanjani. Sasa unaenda uwanjani, gari unapaki kule mita 5, uwanja sijui upo huku, yani kuna vitu kidogo ambavyo havijakaa sawa.
Okay, sawa. Umezungumza katika hali iliyokuwa bora kabisa, namna ambavyo wenye wamiliki wa viwanja kuboresha miundombinu. Lakini tuje hapa tuanze na vilabu vyenyewe. Ukija hapa Tanzania, ukiondoa hawa Kulwa na Doto ambao wamekuwa na wamerithisha hizi timu mapenzi kwa wakazi wengi, kwa wananchi wengi hapa nchini Tanzania. Hivi vilabu vingine kama Singida Black Stars ambao wanalalamika kwamba mashabiki hawatokei uwanjani licha ya kwamba ukiangalia Singida Black Stars wana kikosi ambacho unaweza kusema ni miongoni mwa timu ambazo zimesajili kwa gharama kubwa. Kuna wachezaji wenye profile kubwa wanatumikia ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Lakini inawezekana pia kuna timu, kuna sehemu inakwama katika kutengeneza sura ile ya kuwashawishi mashabiki kuona kwamba sasa ni wajibu wao kwenda kuisupport timu uwanjani, au kuna sehemu tu timu nazo pia zinakwama.
Kuna changamoto moja kubwa sana ambayo mashabiki ya hawa tunasema hivi vilabu nje ya Simba na Yanga.
Yes.
Yaani mtoe Simba mtoe Yanga, vilabu vingine vyote 14 vilivyobakia kwenye NBC vinapata changamoto kubwa moja.
Yeah. Mm, mm, mm.
Hawana mashabiki wao genuine.
Yes.
Yaani hawana wale mashabiki wao halisia.
Mm.
Au mashabiki, yani ndio ukweli mchungu, inabidi wakubali.
Yes.
Yaani kuna muda ni kidonge kichungu, kubali kukimeza ili upone.
Mm,
Hawa mashabiki ambao wapo kwenye hivi vilabu vingine ukitoa Simba na Yanga, wametoka kwenye Simba na Yanga.
mm. Yes.
Yaani huo ndo ukweli.
Yeah.
Yaani wametoka kwenye Simba na Yanga ndo wamekuja labda Singida, sijui utasema Fountain, Dodoma, yani whatever.
Yeah.
Lakini hata kama hivi vilabu vina wale mashabiki genuine ni wachache.
Mm.
Yaani mimi nina guarantee hawafiki hata 100.
Okay. Okay, sasa nataka nikuulize jambo hapo. Ukienda barani Ulaya, Manchester United ni miongoni mwa vilabu vikubwa. Unaweza kusema Waingereza pale wao wanaweza karibia mtoto anakuwa pengine aliiona Manchester United na anaipenda pia, na ukiuliza baadhi ya watu wanakwambia anaipenda Manchester United, lakini kuna zile ambavyo timu zile kwenye miji ile Kwenye kanda zile ukienda pale Brighton, ukiangalia support ambao wanaipata Brighton, hata kama Manchester wakiwa wanacheza wao, unaona rangi nyekundu ni chache sana. Umenielewa eh? Kwa nini sasa isiwe huku kwetu kwamba sawa hawa mashabiki wanatoka kwenye hizi timu mbili, kwa nini sasa Singida Black Stars anapocheza na Yanga katika dimba hili la CCM Liti, kwa nini sasa tusione kwamba kuna wimbi kubwa la wakazi wa Singida? Hapa tuzungumzi shabiki wa Simba na Yanga kwamba hii ni timu ya Singida. Kwa nini sisi wana Singida tusiende tukaunga mkono timu yetu tukajitoa kwenye Simba na Yanga? Hili haliwezekani. Sisi wakazi hatuwi kuona kwamba timu ya sehemu yetu ya ukanda wetu, kwa nini sisi tusiende kama ukanda kuiunga mkono?
Kwa mfano kwenye hilo swali lako lauliza Kiepo, naamini mimi uwanja kwa mfano CCM Liti nishawahi kwenda mara kadhaa.
Yeah.
Na mara nyingi naendaga kwenye game labda kipindi kile ni wanaita Ihefu, kipindi kile sijui Singida Fountain Gate, nishawahi kwenda pale CCM Liti. Kiwanja kinakuwa kimejaa.
Yes.
Na akienda kucheza Simba pale, akienda kucheza Yanga, kiwanja kinajaa vizuri kabisa, hamna matatizo.
Kinajaa.
Ndipo hapo utakuja kwenye kauli yangu kwamba mashabiki wengi wa hivi vilabu wanaenda kuifuata Yanga, wanaenda kuifuata Simba, lakini hawaendi kuifuata labda tunasema sasa hivi ni Singida Black Stars.
Wanaenda kuifuata Yanga au Simba?
Umetoa mfano mzuri sana, kwa mfano barani Ulaya. Unaona kama kwa mfano Brighton ikicheza uwanjani kwao pale inakuwa na mashabiki wa kutosha.
Unaona rangi za blue nyingi sana.
Yaani hata kama inacheza timu ya daraja la tatu la nne, kwa mfano angalau tu michuano sijui Carabao zile, kwa sababu wanachukuaga timu zote za ligi za England kuanzia za chini kabisa mpaka wanafika EPL. Unaona viwanja vimejaa, sijui Norwich kiwanja kimejaa, kina Ipswich wakicheza kiwanja kimejaa, sijui utakuja kwa mzungumzo sijui kina Watford kiwanja kimejaa, kwa sababu kama umekulia katika mji wa Watford, yani by default utakuwa tu ni shabiki wa Watford, kwa sababu watu wote wanaokuzunguka pale wao ni mashabiki wa ile timu.
Yes. Watford, yeah. Oh,
Yani kule wenzetu wanazibeba timu kulingana na mji wao.
miji wanayotoka.
Kwa mfano labda ukiangalia moja kati ya timu, moja kati ya jiji ambalo linatoa timu nyingi sasa hivi ipi, tunazungumzia London, Chelsea, Fulham, Tottenham Hotspur, sijui Arsenal.
London.
Lakini ukija kuangalia London, kwa mfano labda umbali kutoka Spurs, yani kwa uwanja wa Spurs ulipo mpaka uwanja wa Arsenal ulipo sio mbali, kutoka Emirates pale kwenda Stamford Bridge sio mbali, lakini wenyewe wakicheza bado viwanja vinajaa. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anachukua mashabiki kutoka kwenye eneo lake, alafu bado kuna wale wengine anaowavutia kutoka eneo lingine.
Kana eneo lao, yes. Kutoka miji mingine.
Kwa hiyo kabla hajawafikiria wale ambao labda atawapata kulingana labda na timu ikifanya vizuri, matokeo mazuri, kwa sababu moja kati ya timu kitu ambacho kinavutia pia mashabiki kikubwa ni matokeo.
Yes.
Ni matokeo mazuri sana timu ikipata, ikiwa inafanya vizuri. Yani imagine sasa hivi Tanzania, utakuta kwa mfano mtu ana miaka, yani okay, let's say labda kuanzia 30 kwenda juu, alafu anakuambia ni shabiki wa Manchester City. Kwa unajua kabisa huyu kilichompeleka Manchester City, kuna sehemu alikuwa anapata huzuni ya muda mrefu, kwa hiyo kaenda kwenda Man City kujifariji.
Unashangaa huyu ametoka sehemu. Ameamua kwenda Man City.
Ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa mashabiki. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye hili vilabu vingi vita struggle.
Yes.
Yani mimi naamini vilabu vingi vita struggle kwa sababu kwa hapa kwetu Tanzania.
Kwa hapa kwetu Tanzania.
Kwa mfano labda siku labda Singida Black Stars akiwa anacheza labda na Simba, ule uwanja utajaa. Kwa nini? Wanaenda mashabiki wa Simba kuisupport Simba, wanaenda mashabiki wa Yanga kuisupport Singida Black Stars kuiombea njaa Simba.
Na wanaenda mashabiki wa Yanga kuiombea njaa. Kuiombea njaa Simba.
Na kwa mfano akija Yanga kucheza ni hivyo hivyo tu, vice versa.
Itakuwa vice versa.
Kwa hiyo mimi naamini yani hichi ni kitu ambacho hata ukija kuuliza hao mashabiki wenyewe, kwa sababu 1000 si kitu cha kusema kwamba mtu unakosa.
Utashindwa kukosa.
Hatudharau hela na uchumi hatufanani, yes, lakini katika watu 100 watu wa kukosa 1000 ni wangapi? Kwa yani kwenye hizi tu shughuli zetu za kila siku, kama kweli mtu na passion, una nia, unaipenda timu yako, kwa sababu hiyo 1000 ndo tunatoa kwenye vibanda umiza tukienda kuangalia.
Okay. Okay.
Na utakuta vibanda umiza kama cha mwanangu Jugu kinajaa na kiingilio ni buku.
Kinajaa, yes.
Kwa hiyo watu wasitoe buku 1000 kwenda kuangalia uwanjani.
Yes. Ukienda uwanjani.
Kwa hiyo yani kuna muda mashabiki nao unakuwa yani unashindwa kuelewa. Sasa kwa mfano tiketi za bure pia bado hawaendi uwanjani. 1000 pia bado hawaendi uwanjani.
Okay. Sawa, umezungumza vitu vingi sana. Sasa tumalize hapa kwa kuelekea dabi ya Kariakoo. Miongoni mwa kauli ambazo zina trendi sasa kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, amesema kwamba wao hawatakuwa na huruma ya kuweka sasa fungulia mbwa, kwamba wale mashabiki ambao wameshindwa kulipa waingie bure na wao ndio wenyeji katika mchezo. Ni kwamba mashabiki wanunue tiketi waingie uwanjani kutizama mechi. Tukiwa compare, mimi binafsi napenda kukompea mashabiki wa Yanga na wa Simba. Mara kadhaa matukio ya Simba mashabiki huwa wananunua tiketi moja kwa moja. Na bahati mbaya sana, sijui ni bahati nzuri, matukio ya Yanga yanapotokea, wadau wengi wanatokea, wanafanyaje? Wananunua tiketi, mashabiki wengine wanapata kuingia bure. Inawezekana hapa kuna namna tunawalemaza mashabiki wetu kwenye hizi tiketi za bure bure.
Kwenye Kwenye kuwalemaza hiyo sio, mimi binafsi sioni. Kwa sababu pia hata hiyo asili ya kuingia uwanjani bado mashabiki wetu hawana.
Hatuna.
Yes, kwa hiyo tusidai quality ambayo bado hatujaitengeneza.
Yes.
Lakini mimi tofauti kubwa nayosemaga kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans kwenye swala la kujaza uwanja, kwenye swala sijui la kwenda viwanjani, mashabiki wa Simba wako top, yani wako vizuri.
Uwanja. Wako vizuri.
Lakini linapokuja swala la vibe, zile amsha amsha, mashabiki wa Yanga wako vizuri.
La vibe, eh.
Yani hiyo ndo tofauti yao kubwa sana.
Wako vizuri. Yeah. Eh.
Na kwenye swala sijui la kwa mfano wanasema Yanga sijui wananunuliwa tiketi na viongozi, yani hiyo ni subjective.
Yeah.
Yani mzazi akiamua kumpeleka mwanae shule ya kupanda basi la njano, usiseme kwamba yule mzazi anajimwambafai, ana brag sijui ana act maisha.
Ni yeye ameamua.
No, na wewe kama unaweza mpeleke mwanao akapande basi la njano.
Fanya. Yes.
Kwa hiyo as long as soka letu linataka mashabiki waende viwanjani, wameenda bure, wamelipiwa, sijui wametoa hela zao, as long as tunataka mashabiki waende uwanjani wakajaze uwanja, kila mmoja akasupport timu yake, well and good, kusiwe kuna vurugu. Hofu yangu tu pale zinapotokeaga hizi mambo za kwenda bure, waga sometimes kuna mifumo ambayo inakuwa sio mizuri. Kwa mfano tumeona last time Young Africans walifanya ile kuingia bure, kuna baadhi ya changamoto kidogo zilitokea.
Zilitokea.
Yes, kwa hiyo kwenye hilo tu likiboreshwa, mimi sina shida, kwa sababu tuna yani football yetu inahitaji watu waende uwanjani, watu wazidi kulizoea soka. Na naamini pia hizi bure bure kuna muda zinawasaidia hata wale ambao hawana motisha kwenda uwanjani na wanaanza kupata tabia ya kwenda uwanjani. So kwenye hilo mimi no comment.
Eh.
Atakayeamua kufanya fungulia mbwa kama alivyosema Ahmed Ally, well and good.
Eh.
Atakayeamua mashabiki zake walipie pia, well and good, lakini kikubwa tunataka viwanja vijae mashabiki.
Walipe. Okay.
Yaani watu waanze sasa ile tabia ya kuzoea kwenda viwanjani.
Okay. Yes, sawa. Tunaweza kusema hivyo na tunaweza kumaliza hivyo kwenye Sports Recap katika siku ya leo maalum kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa soka hapa nchini. Mimi niko tofauti kidogo na Mo Gado kwamba ninaamini hizi tiketi za bure bure zimekuwa na chachu pia za kuwalemaza mashabiki wetu kuto kulipia. Wewe una maoni gani? Unaweza pia kutuandikia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram FGA_TV, lakini huko Facebook FGA TV. Unaweza pia kupita pale katika YouTube channel yetu ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali kama FGA TV. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo. Bye bye.